Mpe. Tofauti ndio hiyo. Mwenyezi Mungu ni mkuu kushinda Yesu. Hiyo ndio tofauti kubwa kabisa.
Tukienda polepole mwalimu, umekubali Yesu ni mtoto wa Mungu
Ehe. Awe tumalizane na hii kwanza. Hii huko tutaenda tu.
sababu nimesikia ikisema naenda kwa Baba ambaye
Ambaye Baba ni mkuu.
alinituma.
Ehe. Lakini sasa ushajua hapo kwanza tofauti kwamba mambo ya mtoto wa Mungu huko tutaenda tu, kwa sababu hata tukiendelea zaidi utapata hata mimi pia ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Sasa hapo, ehe, umeelewa na umeshajua tofauti ni nini?
Aya kwanza nimesikia, nimeelewa hapo, nimejua tofauti ni.
Haya, swali la pili.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa Mungu.
Haya, sawa kabisa. Ndugu yetu alikuja na swali ya kwanza akitaka kujua ya swali la kwanza akataka kujua, alisikia tukisema kuna Wakristo ambao wanaabudu Mungu na kuna wengine wanamwabudu Yesu.
Ya pili. Yes.
Akataka kujua tofauti ya Yesu na Mungu ni gani, na kitu tumefafanulia na akaelewa kwamba hapa kuna Yesu na kuna Mungu, ambayo Mungu ni mkuu kushinda Yesu.
Yes.
Sasa ya pili anataka kujua, je, Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Hiyo ni ya pili.
Haya, karibu Ustadh ABUBAKAR KOECH.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu jambo.
Si jambo.
Huyu rafiki yangu unajua tulikuwa tuna train naye zamani.
Yes.
Kwa hivyo sasa ndugu yangu unasema ya kwamba kwanza kabisa nimeona mwalimu wangu mliyekuwa naye amekuelimisha kuhusu Yesu, kuna Mungu na kuna Yesu, na Mungu ni mkuu kushinda Yesu.
Naam. Naam.
Baadaye ukasikia katika ile aya Yesu anasema, ama Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Ukasema je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa ili niweze kukubaliana na wewe katika njia moja au nyingine, Yesu ni mwana wa Mungu. Je, ni mwana wa Mungu kivipi?
Ni Biblia nimesikia. Kulingana na mimi bado najiuliza maswali sababu sijajua kama Yesu ni mwana wa Mungu sio.
Asante sana. Hebu nikuulize. Mwana wa Mungu anaweza kosa pale pa kulala?
Mwana wa Mungu
Ama kitu ya kukula?
hawezi kosa sababu babake yako.
Kwa maana baba yake ndio anamiliki kila kitu.
Naam.
Anamiliki kila kitu. Sasa hebu tumuulize Yesu. Kitabu cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 hadi wa 8.
Mathayo
Mathayo 4 anzia hapo katika kitabu cha Mathayo 4.
aya 4 kuanzia 2.
Anzia 2. Ndugu yangu jambo, habari gani? Vipi lakini mambo mazuri? Asante. Ali, naomba uchangamke kidogo.
Mathayo
Inaanzia 1.
4:1 nasema hivi: Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndiyo. Ehe.
Mwisho akaona njaa.
Ehe.
Mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndiyo. Akamwambiaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Tulie, mpe huyo. Ukipata kiti nyingine naona kama pia amekuja. Ndugu yangu, Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu. Yesu alikuwa na njaa. Akamwonyesha miliki yote ya dunia. Akamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, yaamuru mawe haya yawe nini? Yawe nini ndugu yangu?
Yawe chakula.
Yawe mikate, si ni kweli?
Ndio.
Sasa hebu angalia jibu la Yesu. Hebu Yesu alisemaje?
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Akasemaje? Imeandikwa. Ndiyo. Mpe. Yesu aliambiwa kiwa yeye ndiye mwana wa Mungu, ayaamuru haya mawe yawe nini?
Mkate.
Lakini anamwambia shetani ama anamwambia Ibilisi, anampa maneno mazuri, anasema mtu hataishi kwa mikate tu. Mtu atafanyaje?
Kwa mkate tu.
Nani yule aliyekuwa na njaa?
Yesu.
Nani yule aliyeulizwa kama ni mwana wa Mungu?
Yesu
Kwa hivyo angejibu shetani amwambie ndiyo, mimi ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Lakini amesema mwanadamu ama mtu hataishi kwa nini?
Hataishi kwa chakula.
Kwa hivyo Yesu ni nani hapo?
Kwa hivyo Yesu
Hapo amesema nani hataishi kwa mikate tu?
Niko mkutano, atakupigia baadaye. Halo, nakwambia
mtu
Kumbe yeye ni nani?
niko mkutano, atakupigia baadaye.
alisema mtu, sio yeye.
Ndio nasema hivi, aliambiwa geuze mawe yawe mikate ni nani?
Ibilisi.
Nani alimwambia geuze?
Ibilisi alimwambia Yesu.
Alimwambia nani? Ala. Kwa hivyo aliulizwa kama wewe ndio mwana wa nani?
Hakuulizwa.
Arudia tena, mpe huyo. Kumbe hujafahamu eh?
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ehe. Teremka. Ehe.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Ndiyo.
Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia akamwambia,
Ehe. Ndiyo. Eh. Ndiyo.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Mpe. Anamwambia ikiwa wewe ndio mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mpatie malize.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Eh. Ehe. Ndiyo. Mpe. Anaambiwa ikiwa yeye ndiye mwana wa Mungu, ayaamuru mawe yawe nini?
Mkate.
Mikate. Si kweli eh?
Ndio.
Ha, msikia malize, teremka.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Ehe. Ndiyo. Imeandikwa. Eh. Kwa nini? Mpe. Kumbe imeandikwa mtu hataishi kwa nini?
Kwa mkate.
Aliambiwa kama yeye ndiye mwana wa Mungu, ayaamuru mawe yawe nini?
Mkate.
Akasema mtu hataishi kwa nini?
Hataishi kwa mkate.
Kumbe yeye ni nani?
Kumbe ni mwana wa Mungu.
Yeye ni nani?
Yesu.
Rudia, maliza andiko sasa, teremka. Mimi naona unaanza kuelewa.
Mtu
Kumbe yeye ni mtu, kwa maana aliambiwa geuze mawe yawe mikate, akasema mtu hataishi kwa mikate tu, bali nakusikia.
Sikia mwalimu. Unajua unanipeleka mbio na naelewa hii maneno.
Oh, wacha niende pole pole. Hata mimi naelewa.
Sasa mtu akikuuliza wewe ni mwana wa Mungu sio, utamwambia mimi sio mwana wa Mungu ama mimi ni mwana wa Mungu.
Namwambia ndio.
Ibilisi hakuuliza Yesu kama wewe ni mwana wa Mungu. Hapana.
Alisemaje?
Kama wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Yaani nasikiaga ama nafikiriaga wewe ni mwana wa Mungu.
Usiongeze kitu. Usiongeze kitu.
Unajua hivyo wewe ndio unataka kuongeza.
Wewe ndio unaongeza.
Hakuulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu.
Aliulizwaje?
Aliulizwa aje? Kama wewe. Hiyo kama, the word kama wewe ni mwana wa Mungu, ya, si ati wewe ni mwana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hii mkate kwa chakula.
Alafu sasa ngoja kidogo. Ni mwana wa Mungu si mwana wa Mungu?
Ni mwana wa Mungu.
Akasema tangu sasa nani hataishi kwa mikate tu?
Amesema mtu.
Mtu nani huyo?
Kuna wale wengine walimtangulia wako.
Hebu mpe huyo tusikie. Maliza, teremka chini.
na mwenye naulizwa mkate hapa ni Yesu.
Pasta wache siasa za nje, leo akuja hapa ni mkarange na mafuta yake.
Yaani Ibilisi hajui kama huyu ni mwana wa Mungu.
Teremka.
Ikiwa tena akasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Teremka. Ya nini? Maliza. Ndiyo. Ndiyo. Ikiwa sasa hapa ni majaribu, anajaribiwa na shetani. Na Yesu alikuwa muogopi shetani bana. Anasema mambo yake waziwazi tu. Teremka.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndiyo. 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 Teremka li. Endelea.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu.
Huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu. Wengine wanasema yeye ni Mungu, kama vile pasta anasema yeye ni Mungu, anachukuliwa na shetani ibilisi, anampeleka mpaka katika kinara kirefu kabisa.
Anampa lift.
Teremka.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndiyo. Maliza.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndiyo. Ndafanyaje? Kufanyaje? Teremka.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Ndiyo. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Mpatie. Ibilisi anamwambia ukianguka kunisujudia nitakupa miliki yote ya dunia na fahari yake. Sawa sawa. Yesu anamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye
Peke yake.
Kumbe anastahili ama anastahili kuabudiwa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, kweli si kweli?
Hapo kweli.
Asante. Kwa hivyo swala ambalo kwamba tumepata, shetani anamuuliza Yesu, kama ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, yageuze mawe hawa yawe mikate. Anasema mtu hataishi kwa mikate tu.
Mwalimu, kwa nini unarukaruka?
Nimeruka wapi?
Hapo umesikia Yesu amejibu Ibilisi aje?
Amemwambia
Usijaribu mwana Mungu wako.
Si mwana wa Mungu.
Hebu rudia hapo.
Aya, kumbe unalala darasani. Kumbe unalala darasani.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mahali amemwambia ruka toka juu, ruka.
Ndio tunaenda Tunaenda pole pole tu.
Anakuja huko, sio na wasiwasi.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndiyo. Teremka.
Ndipo
Ndiyo.
Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana, si mwana, Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndiyo. Kwa maana Ndiyo. Peke yake. Kiswahili kinafahamika.
Pastor, soma hiyo kitu vizuri. Hebu anza.
Asoma mwenyewe, mpe asoma mwenyewe.
Anza, awacha tu wacha anze mwanzo, wacha anze mwanzo.
Asoma mwenyewe tu ndugu yangu. Anza mwanzo. Kama kuna pali tataja Yesu mwana wa Mungu hapo unanibatiza leo.
Ndio.
Na nimeona pasta akipiga piga kelele huko nje. Leo mimi niko hapa mwenyewe Abubakar.
Hapo mahali alimchukua mpaka huko kwa nini?
Anza nne Ali, anza nne hapo ndio asikie raha.
Haya, mtu ata Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ndiyo.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Endelea.
Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Ndiyo. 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 Endelea.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndiyo. Imeandikwaje? Bali Ndiyo. Mpe.
Kisha
Hapo tunaanza na hapo. Okay. Teremka.
Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, Ndiyo. Watafanyaje? Endelea. Ndiyo.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa,
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, Bwana
usimjaribu Bwana Mungu wako.
Endelea. Hapo kuna mwana wa Mungu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndiyo. Ufanyaje?
Ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndiyo. Msujudie,
msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
umwabudu peke yake. Mpe. Hapo kuna mwana wa Mungu.
Sema Bwana Mungu wako.
Hapo kuna mwana wa Mungu.
Hakuna mwana
Hakuna mwana wa Mungu. Sasa nataka kwambia Yesu anamwambia shetani ama ibilisi ya kwamba mwanadamu hataishi kwa nini?
wa mkate.
Nani aliyekuwa na njaa?
Yesu.
Kumbe Yesu anajiita yeye ni nani? Mtu.
Aliongea kuhusu mtu, sio yeye ni mtu.
Kwani Yesu ni mtu?
Hakusema mimi ni mtu.
Nauliza, kwani Yesu si mtu?
Eh?
Yesu si mtu?
Yesu. Yesu ni mtu.
Very good. Sasa kesi imekwisha. Swali lingine?
Swali lingine ni hiyo tu bado. Kwa hivyo Yesu si mwana wa Mungu.
Ama utampa kama uulize dakika moja alafu uulize tena mara pili. Una swali?
Eh?
Mpe dakika moja uulize alafu urudi tu. Dakika moja tu na kiti kingine. Keti chini dakika moja alafu ndugu yangu atarudi tu hapo. Ndiyo ndugu.
Salamu.
Tufahamishe majina yako.
Mimi naitwa Bernard.
Bernard, dini yako?
Dini yangu ni Sabato.
Wewe ni Msabato.
Mimi ni Msabato.
Asante sana. Swali lako?
Swali yangu ni hiyo hiyo, Yesu si mwana wa Mungu. Tuongee hiyo.
Ala, hata mwenzako alikuwa anaendelea na hiyo tu.
Yesu mwana wa Mungu.
Sasa wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. Mama yake anaitwaje?
Tutauliza mama yake, wacha tuulize maandiko, Yesu ni mwana wa Mungu kivipi?
Haya, saidie.
Haya, soma 16:16 Mathayo.
Asante.
16:16 Matthew.
16:16 Mathayo.
Inasema hivi.
Nasemaje? Leo maswali Yesu mwana wa Mungu,
Nikamleta kwa wanafunzi wako. Ndiyo. Nikamleta kwa wanafunzi wako.
16 verse 16.
Na 16.
Ndio hiyo hiyo. Ali.
Tunasema Mathayo 16 16.
16. Umepata?
16:16 inasema Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akaulizwa, wewe ndiyo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu soma 10:34 Yohana.
Tumeruka pande hiyo. Kwa hivyo turudi upande mwingine, sawa?
Hapa
Hapo haijaeleweka vizuri.
Unasema 10?
Na nasema si umesoma Mathayo 16:16? Haya 10:34.
Haya 10:34.
Yohana.
Haya. 10:34 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje Ali?
Inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Oh, tuende kwa Yohana sasa.
Yohana 10:34 ametoka kwenye Mathayo 16:16 ameenda katika Yohana 10:34, si Mathayo 10:34.
10:34 inasema.
Inasemaje?
Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi miungu?
Kama aya zinagonga mwamba.
Tunasema 10
10:34 Yohana.
Na si ndio hii? Hebu soma mwenyewe.
Hebu mpe Kamau. Aya unazozitoa bwana Kamau kidogo ulikuwa huna uhakika nayo. Na ngoja tu.
Subiri kidogo.
Nasubiri. Bwana ningekuwa na kiti kingine upande wa pili, upande hii. Hebu Kamau, kabla ukiendelea kufanya research kidogo, mpe huyo. Mpe huyo. Simama kidogo, mpatie nafasi tukiti, kwa maana naona alikuwa tayari. Ndugu yangu.
Yes.
Mara nyingi nakuona leo unasema ya kwamba Yesu ni mwana Ni mwana wa Mungu.
wa Mungu. Yes.
Sasa leo na mtihani mfupi tu, mtihani mdogo. Mama ya Yesu anaitwaje?
Maria.
Maria.
Yes.
Maria ni binadamu au Maria ni roho au Maria ni Mungu?
Maria ni binadamu.
Maria ni binadamu.
Yes.
Na binadamu huzaa nini?
Binadamu huzaa binadamu.
Kwa hivyo Maria alizaa nini?
Maria alizaa binadamu.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Kwa hivyo Yesu ni binadamu.
Asante sana. Kwa hivyo tumepata Yesu ni binadamu. Kwa hivyo wewe unamwamini Yesu au unamwamini Yesu?
Mimi namwamini kabisa.
Anarudi ama arudi?
Yesu atarudi.
Atarudi. Na sasa hivi yuko katika mkono wa kuume wa Baba, kweli si kweli?
Kweli.
Mpatie huyo. 7:55 Matendo ya Mitume. 7:50. Naona mnaanza kuelewa tu kama wanaanza kuelewa Yesu si mwana wa Mungu. 7:55 Matendo.
7:55 Matendo inasema.
Inasemaje?
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na wa Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea. Endelea. Ndiyo. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Na nani? Ndiyo. Mpe. Aliyesimama, tunazungumza mambo ya sasa hivi, hatuzungumzi mambo yaliyopita, tunazungumza mambo ya sasa hivi. Sasa hivi Waislamu wanakubali ya kwamba Yesu alipaa mbinguni, Wakristo wanakubali. Andiko katika Biblia nasema Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Amekaa kule mbinguni kwa mkono wa kuume wa Mungu kama nani?
Kama binadamu.
Kama binadamu, kama mwana wa nani?
Kama mwana wa Mungu.
Hapo imesemaje? Rudia tena.
Kama mwana wa binadamu.
Hala, kumbe kule mbinguni Yesu ni mwana wa nani?
Binadamu.
Sio wa nani?
Yohana 1:30, 34.
Hayo yaliyopitwa tunasema sasa hivi, mpatie some.
Yohana 1:34.
Yohana 1:35.
Na hii ni latest.
Hii ni latest, hii ni ya sasa hivi. Hatuzungumzi mambo yaliyopita akiwa duniani, tunazungumza akiwa mbinguni. Teremka. Namuona ndugu yangu Ashu yuko pale.
Unasema
Wewe ndio usilimu tu bana. Wacha kung'ang'ania usabato usabato.
moja,
Teremka.
anasema Yohana 1
1:30, yeye atakayezaliwa ataitwa mwana wa aliye juu. Ndio nataka hapo 1:35. Leo nakupatia somo utashangaa, eh?
1:30 na 5.
5 Yohana.
Tena siku ya Oh, 1:34. Anasema nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ndio hiyo. Haya, mpatie. Nani mwenye kusema hayo maneno?
Yohana,
Yohana. Anasema yeye ameshuhudia ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Ameshuhudia ni mwana wa Mungu, eh?
Ndio.
Aha. Sasa andiko hilo mimi nimekutolea andiko ambalo kwamba sasa hivi Yesu yuko wapi?
Yesu yuko huko.
Yesu yuko mbinguni, sawa eh?
Ndio.
Kule mbinguni yuko kama mwana wa nani?
Huko mbinguni. Si ni kama mwana wa Mungu.
Andiko limesemaje? 7:37 50.
Hii si ni hapa, hii ni ya dunia hapa. Si hatujafika huko na hii.
Ndio nasema hivi.
Hata mimi yenye nimetoa si ni hapa.
Au mimi nimetoa mbinguni.
Iko wapi mbinguni?
Mpe huyo.
Imeteremka.
Mpe huyo baba.
Si tuko kwa Biblia si wote.
Mpe huyo, mpe huyo. Biblia inaelezea maneno gani? Upo baba.
Na
Huyu bwana 7:55 Matendo.
anasema yaani nataka kupinga Biblia.
Ananifurahisha bana. Anapinga Biblia yake, mimi nashangaa.
Ilikuwa 7:55 Matendo nasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
55 Matendo ya Mitume. Ndio. Ndio. Teremka. Ndio. Maliza.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Ndio. Mpe. Hapo ni wapi hapo?
Mwalimu, nakusikia.
Ngoja kidogo. Hapo ni wapi? Hapo ni wapi ndugu yangu?
Hapo ni mbinguni.
Na sasa hivi Yesu yuko wapi?
Sasa hata mimi unataka nikutolea mbinguni.
Nitolee.
Ya mbinguni.
Nitolee.
Yenye imetoka mbinguni.
Andiko nasema hivi.
Sasa hii yako inaenda saa hii ama inarudi?
Inazungumza habari ya saa hii Yesu yuko mbinguni.
Na mimi nataka nikutolee yenye inatoka mbinguni inakuja.
Nimesema hivi, nataka unipe andiko.
Yenye imetoka mbinguni.
Subiri sasa, ngoja kidogo. Nataka unipe andiko Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu.
Yenye Mwenyezi Mungu ndiye alisema akiwa mbinguni.
Akiwa wapi? Anipe.
Haya ni Luka 3:22.
Haya, nipe andiko.
Luka 3:22.
22. Ajabu hii.
Haya.
Inasemaje?
Anasema 3:22. Inasema hivi:
Inasemaje?
Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua.
Ndiyo.
Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezwaye nawe.
Ndiyo. Mpe. Sauti kutoka wapi?
Mbinguni.
Na Yesu yuko wapi?
Yesu yuko hapa.
Wapi?
Hapa.
Andiko nimekupatia, Yesu yuko wapi?
Mbinguni.
Na Yesu yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi yako mbinguni.
Asante. Na kumbe kule mbinguni sasa hivi ni mwana wa nani?
Amerudi kwa babake
Amerudi wapi? Kama mwana wa nani?
kama mwana wa Mungu.
Arudia tena huyo andiko la mwisho. Sasa ndugu yangu, andiko limesema, sasa tusirudi pale pamoja. Yesu, andiko limesema Yesu amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu akiwa kama mwana wa Adam. Sasa hebu mpatie, anarudi ama arudi?
Yesu atarudi.
24 25 Mathayo. Anarudi. Mpe huyo.
Tuangalie atarudi kama nani?
Anarudi kama nani?
24.
25 Mathayo.
24. 25 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje Sheikh Ali?
Inasema, tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio. Yesu anasema yuko duniani. Yesu anazungumza hayo maneno. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, Msitoke.
msifanye nini? Maliza.
Yumo nyumbani, msisadiki.
Kwa maana Ndiyo.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo hivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndiyo. Hivyo Mpe. Kama vile umeme unaangaza kutoka mashariki mpaka magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Mwana Adamu.
Bwana, kumbe Yesu anarudi kama mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Sio wa nani?
Ni wewe ndio umesema mwalimu.
Kumpatie wewe, kwani mimi nimesema? Alafu ndugu yangu pia alikuwa na swali, alafu nimpatie na swali moja moja.
Ama huyu mwana Adamu ni nani hapa?
Hebu mpatie kwanza. Huyu mwana Adam ni nani?
Mwana Adamu. Mwana Adamu unasema ni Yesu.
Si mimi nasema, wewe unasema ni nani? Kama utulia tu nakupatia nafasi yako.
Na mbona hii yangu hutaki kukubaliana na hii? Hata mimi sinatoa maandiko.
Sasa mimi nakuuliza hivi, nimekupa unitolee andiko. Sasa hivi Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu, umepata? Andiko Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu unayo?
Mbinguni kama mwana wa Mungu.
Hiyo andiko hata Dasha mwenyewe apati. Hiyo andiko Yesu yuko mbinguni kama mwana wa Mungu upate, haipatikani. Hebu mpatie kwanza, ukitafuta nataka atafute. Sasa Ali, wacha atafute hapo nyuma, mpatie kwa mwenye ndugu kwanza nimsalimie rafiki yangu wa zamani.
Haya sawa.
Leo mtu atafuta andiko. Mimi kaa chini ndugu yangu wewe. Ni wewe tu kaa chini. Mimi sina kelele, sibishanaji. Mambo yangu taratibu tu pole pole. Ndugu yangu jambo.
Jambo.
Habari yako?
Nzuri sana.
Nikumbushe majina yako.
Naitwa Samuel.
Samuel, dini yako?
Kristo.
Kama wamekosa andiko naenda kutafuta atakuja. Sasa nafasi sipeani aje na nimekupatia nafasi pale umetoka mwenyewe kama kusema kweli. Nimekupa andiko.
Swali yangu ni rahisi tu.
Weka tu hapo nakupatia nafasi.
Kisha niende. Tu kulingana na kukusikiza sana.
Ndiyo.
Mimi naamini manabii wote, naamini Mtume Muhammad.
Asante.
Yesu pia namwamini kama mwana wa Mungu.
Ubarikiwe.
Lakini mbona wewe unadunisha dunisha Yesu? Kwa mfano, nikuuliza swali. Katika kitabu cha Biblia Yesu alifanya miujiza mingi.
Ni kweli.
Miujiza mingi juu ya maji. Nataka uonyeshe mtu katika Quran na katika Biblia penye Mtume Muhammad alifanya muujiza hata mmoja.
Sasa katika Qur'an ama katika Biblia hakuna miujiza aliyofanya Muhammad. Kwa maana Muhammad kuja kwake ilikuwa si kuja kuleta miujiza. Na kila nabii alipewa mwongozo wake jinsi ya kuongoza. Na kuongoza kwa Nabii Muhammad ni kuleta hoja kama hii tunaleta, si kufanya miujiza. Na si tumfuate Muhammad sababu alifanya miujiza. Kwa maana hata siku hizi mapasta viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, lakini ukiwaambia nendeni hospitali hawataki kuenda kusaidia watu hospitali. Unaona bana? Kwa hivyo hizi ni ngojera tu za watu, za mapasta, wanatibu wanatibu, lakini la. Sasa ndugu yangu, hata Yesu mwenyewe hakufanya miujiza. Yesu mwenyewe hakufanya miujiza. Hebu sikia Qur'ani. Qur'ani 3:49 inasemaje? Hebu sikia hapo. Qur'ani 3:49. Ngoja somo alafu nakuja. Msomee Ali.
3:49 kitabu cha Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Unajua kama usina viti vya kutosha, kwa hivyo utanisamehe kidogo. Alafu pia vile vile nilikupa nafasi ukaniambia unatafuta andiko alafu unakuja. Kwa hivyo sio na wasiwasi, teremka.
Bismillahirrahmanirrahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndiyo. Mpatie. Unakubali ya kwamba Yesu Mungu alimfanya kuwa ni mtume?
Wana wa Israeli.
Kwa wana si kwako, kwa Waisraeli. Yesu alitumwa kwa Waisraeli. Sawa?
Alitumwa kwa Israeli.
Si andiko limesema, Qur'ani imesema.
Mathayo 28 pale nini? Mstari wa nini?
Wacha amalize alafu tunakuja sasa hapo kwa Mathayo 28 hapo.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndiyo. Endelea.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampulizia mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Kisha Ndiyo. Mpe. Kumbe Yesu ili afanye miujiza anatoa idhini kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe Mwenyezi Mungu asipotaka Yesu afanye miujiza, Yesu hatafanya nini? Miujiza kutokana na mkono wake. Matendo 2:21. Matendo 2:21.
Matendo 2.
Hakuna miujiza yote Yesu alifanya. Teremka. Anashangaa huyo ndugu anasema eh?
Anashangaa wa. Yote 2:21.
Matendo hadi 22.
2:21 mpaka 22 nasema.
Inasemaje hadi?
Na itakuwa kila
Hadi 22.
enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, Sikilizeni maneno haya.
Yesu, Yesu, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara
Ndiyo. ambazo
Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Mpe. Kumbe hiyo miujiza aliyofanya Yesu, kumbe ni Mungu alifanya kupitia mkono wa nani?
Mtume kwa mkono wa Yesu.
Kwa hivyo kama Mungu angetaka Yesu afanye miujiza, Yesu angefanya nini?
Na mbona Mtume Muhammad Mungu hakufanya miujiza kama hiyo?
Kwa maana sisi Muhammad amekuja katika umma ambao kwamba umma huu ni umma ambao kwamba tunamwamini Muhammad hata bila kufanya miujiza. Sisi Waislamu sio lazima tuamini miujiza. Ushaona bwana, ndio tuamini.
Na hamna haja hata tusome sana. Hii verses nyingi zinasema Yesu ni mwana wa Mungu. Hizo ni za uongo ama ni vipi? Wataka kusemaje kwa Biblia?
Andiko nasema Yesu ni mwana wa nani?
Ziko nyingi hizo.
Sasa mimi leo nataka nikubaliane na wewe kwa kitu kimoja ili nikubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Mamake anaitwaje? Kwa maana nimejaribu kumuuliza Kamau, hataki kuniambia kwamba Yesu ana mama. Wewe mama ya Yesu ni nani?
Mama Yesu. Mungu alifanya muujiza apitie kwa Maria.
Ndiyo, mimi nimekuuliza, sijakuuliza miujiza Mungu alifanya.
Mamake ni Maria, ni Maria.
Mamake ni Maria.
Ndio hivyo.
Asante sana. Babake?
Babake. Babake mlezi ama mlezi ni Yesu.
Sijakuuliza mlezi.
Yesu. Babake mlezi ni Yusufu.
Mzazi.
Mzazi. Pale Biblia inasema nguvu za Mungu ziliingia kwa Mariamu.
Asante sana.
Babake ni Mungu. Mimi najua hivyo.
Babake ni Mungu.
Mimi naamini hivyo.
Very good, very good. Wewe una wazazi wawili?
Mimi nina wazazi wawili.
Asante, baba na mama, sio?
Sio.
Wakati wa jioni jioni kama sasa hivi, mama yako ametokezea sokoni kununua vyakula. Yuko na marafiki zake. Na baba yako naye ametokea kazini, yuko na marafiki zake. Sasa mama yako anajaribu kuashiria kwa yule anayekuja kule. Wewe nisikize kwanza ndugu yangu. Babako atasema yule ni nani wangu? Atakuja kama usio na wasiwasi, na atakuja tu. Babako akimwona mama yako kwa mbali, baba yako anaambia marafiki
Ule mke wangu, hata ule mke wangu ule.
zake, ule nani? Ala, na mama yako naye anasema yule nani wangu?
Mume wangu ule.
Kwa hivyo Mungu akimwona Maria anaambia malaika na wale wazee wenye viti vinne kule mbinguni, yule ni nani wangu?
Maria.
Mungu amemwona Maria, sawa?
Maria ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, alifanyika akazaliwa hata kama hivyo.
Very good, very good. Kwa hivyo Maria ni kiumbe cha nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Maria amezaa kiumbe cha nani?
Maria. Mungu anafanya miujiza yote.
Ala, kumbe Mungu alifanya miujiza
Yesu kazaliwa kupitia kwa, ndio anaitwa mwana wa Adamu sababu alizaliwa na Maria.
Ndio nasema hivi, kumbe Mungu alifanya miujiza mwanamke bikira apate nini?
Alipitia kwa apate mimba hivyo
Sawa sawa. Kwa hivyo Yesu amezaliwa kwa miujiza ya nani?
ya Mungu.
Very good. Unaanza kuelewa, lakini kumbe si mwana wa nani?
Ai, bali si hapo siwezi kukubali na mwalimu.
Kumbe Mungu anazaa. Mungu anazaa.
Mungu anazaa mpaka kwa neno.
Sasa Kamau, sitakupatia tu nafasi. Unajua kitu kimoja, tunakubaliana tutapata nafasi ndugu Kamau.
Hata sivyo. Hapo ni kuonyesha ukuu wa Yesu ni nani.
Sasa ngoja kidogo, utamwachia yeye ama vipi? Kwa maana kidogo naona yeye amekuwa mwalimu wako.
Wacha nimalize, wacha nisome, tusome andiko moja na
Alafu naomba kidogo, mimi napenda utaratibu. Unapokuwa na mkutano unakuwa na utaratibu.
Methali 8:22 kuendelea.
Methali 8:22, andiko la kukopeshwa hilo.
Tuone kama kuna jina Yesu hapa.
Kama kuna jina Yesu utaniambia.
8:22 nasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia.
Ndio. Ndio. Nashika pale nyuma. Ndio. Ndio. Shika shika tu.
Hapo ni Yesu huyo.
Hapo ni Yesu.
Katika Methali Bwana alikuwa nake katika matendo ya kale hata kabla hajaweka misingi ya dunia.
Hapo ni Yesu. Sasa ndugu yangu, unajua ndio unaona kitu ya kupatiwa iweze kukusaidia. Wacha mwenyewe ataketi hapo chini. Sasa ngojea, mimi nataka nakutaka hapo dakika moja. Kaa hapo chini dakika moja nikupe andiko moja alafu niondoke na wewe. Mpe wewe.
Mimi sijaona jina Yesu hapa.
Hapo kuna jina. Hebu nikuulize. Mungu anamiliki kila kitu, si kweli? Kwa mfano babako akiwa tajiri, babako akiwa nini?
Tajiri.
Akiwa tajiri, na wewe mtoto wake utakuwa nini pia vile vile?
Utakuwa tajiri hivyo.
Asante sana.
Mtoto wa tajiri, si ni kweli?
Kweli.
Sasa Yesu mtoto wa Mungu. Sasa hebu sikia 8:20 kitabu cha Mathayo.
8
8:20 Mathayo. 8:20 Mathayo. Alafu nimpe Kamau, nilimpa nafasi na bado nataka kujua Sabato ametoa wapi, kwa maana katika maandiko hakuna pahali dini inaitwa Sabato.
8 ngapi?
8:20 Mathayo.
8:20 Mathayo inasema.
Yesu akasema,
Yesu akamwambia, mbweha wana pango
ndio, mpe. Yesu anaambia watu mbweha hawana nini?
Mbweha wana pango.
Unamjua mbweha?
Unajua?
Asante, mpatie huyo.
na ndege wa angani wana viota,
Mpe. Na ndege wa angani wana nini?
Wana zile viota.
Viota, mpatie huyo.
lakini mwana wa Adamu,
Mpe. Lakini mwana wa nani?
Mwana wa Adam.
Mwana wa Adam ni nani?
Si ndio huyo Yesu bado?
Asante, ubarikiwe. Mpatie huyo.
Lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Mpe. Kumbe Yesu hata nyumba ya kulala afanye nini?
Hana hata pa kulaza kichwa chake.
Na ni mwana wa nani wanasema?
Jioni alikuwa anaenda mlimani kuomba huko. Sasa hapo na nyumba Yesu alikaa.
Anasema alikuwa hana pa kulaza nini?
Hapana, yeye hakuwa na wakati wa kulala, alikuwa anaenda kuomba.
Ala, kumbe Yesu pia alikuwa hana pa kulala. Yaani msiba mwana wa Mungu lakini hana pa kulala, msiba huu.
Na yeye hakuko na nyumba.
Na mimi nina nyumba tena mshinda mwana wa Mungu. Msiba. Usiondoke ndugu yangu, nakupa zawadi. Mpe Kamau. Kamau.
Eh.
Kwanza kabla tujakwenda mbali, unasema dini yako dini gani?
Eh. Mimi ni Sabato.
Dini yako ni Msabato. Mpe huyo kwanza. Kutoka 28.
Kitabu cha Kutoka
Sasa tena mwalimu wako amekuja sasa tena. Teremka.
28 inasema hivi, inasema
8. Inasemaje Sheikh Ali? Inasemaje ndugu yangu Ali? Ndio.
kitabu cha Kutoka
Kutoka 28.
inasema hivi Msabato.
Yaani Ali hapo imekuwa ishafika tayari.
Kumbe ingine pastor alichanua.
Pasa lazima achane hapo kidogo. Teremka.
28 nasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Mpe Kamau. Kamau, ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini?
Eh. Uitakase.
Kumbe Sabato ni nini?
Hebu enda Luka 16:4.
Asante sana. Hapo unakuja vizuri unavyopenda mimi.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Uitakase. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama alivyopewa.
na siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe niyo Kamau.
Ni hiyo.
Sasa mimi kwanza kabla sijakuja katika 4:16 Luka, maandiko katika Kutoka 8:20 nasema ikumbuke siku ya nini?
Eh. Eh. Tulia, sababu kenye kilikuwa kimenileta hapa tuweke pembeni hiyo. Tulikuwa tunataka tujue Yesu si mwana wa Mungu kivipi? Sasa tusishikanishe ile mada, tusahau hii ya mwana wa Mungu, wacha tumalize hii kwanza, Yesu si mwana wa Mungu, alafu sasa tuende pembeni nyingine.
Asante sana. Ngoja kidogo, unajua tumalize kwanza. Asante. Alafu tukuje kwa maana unajua unapoketi hapo kwanza huna dini, kwa maana Sabato ni siku.
Na tunasema aje, wacha tumalize kwanza ya Yesu si mwana wa Mungu, alafu sasa tuingie
Haya, mpe yule. Aha. Haya, sawa. Tumalize alafu tuingie hapo sasa.
Sabato si
Hapo ndio mimi nataka kwa Sabato hapo.
Hebu nisomee ile andiko ile 10:36 Yohana.
Haya, 10:36. Yaani kama unakusubiria sana hapo kwenye Sabato hapo. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kumbe Sabato ni siku.
10:36 sema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake.
Mzee, tunachukua kamera hapa tafadhali. Utaenda utaombaomba kando kando huko. Chukua huko kwa watu, chukua sadaka huko.
Sasa
Aha. Endelea Ali.
anasema Yohana.
Anataka Yohana 10:36 ndio nataka.
Haya, Yohana 10:36 nasema
Leo tuko na Kamau hapa na wale walimu wako wa kelele pia niwataka sana leo.
10:36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Umekufuru?
Sasa mimi nauliza, Yesu anasema mnasema Ngoja nifungue yangu.
Fungua yako.
Anasema mnasema alikufuru kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa mimi naulizwa, kama Yesu Kristo mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu, wewe unakuja kusemaje ati yeye si mwana wa Mungu? Wewe unahesabia baba yako si baba yako, na wewe mwenyewe umesema ni baba.
Asante. Sasa hebu na baba wangapi Yesu?
Ana?
Ana baba wangapi?
Ana baba wangapi? Wewe unajua wangapi?
Mpe huyo Yohana 1:45.
Yohana 1.
Mimi nimekuuliza na baba wangapi, unafaa kuniambia na baba wangapi, ni mmoja, ni wawili ama ni watatu? Sasa mimi nakupa babake.
Alafu ndiye akwambie.
Alafu sasa uniambie huyo ni Yohana 1:45 ali.
hapo mwanzo. Oh,
Yohana 1:45.
Haya sawa. Tuone baba mwingine wa Yesu eh. Inasema hivi.
Inasemaje? Filipo akamwona Nathanieli.
Inasema
1:45, changamka.
1:45.
Ndio. Yohana tu, Yohana 1:45.
Filipo akamwona. Akamwona Nathanieli.
Ndio.
Akamwambia, tumemwona yeye Aliyeandikwa
alifanyaje? na Musa
katika Taurati Na manabii.
nani?
Yesu mwana wa Yusufu.
Mpe. Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Yusufu.
Huyu ni baba wangapi?
Hebu enda 6:9 Mathayo.
Sasa mimi nakuja tu kwanza ndugu yangu polepole. Umeniuliza sasa, hebu nikuulize kabla tujakwenda katika 6:9 Mathayo.
Mimi nauliza Siwache Yesu aseme, kwa nini msemee na bado anaongea?
sasa, subiri. Na mimi nauliza hivi, hiyo aya iliyotoa inasema baba Yesu ni nani?
Wewe toa andiko Yesu anayesema yeye Mungu si baba yake.
Nani?
Yesu.
Mpatie huyo. 1:49 hapo hapo Yohana.
Na hii kwanza ni mbaya ama si mbaya hii?
Ngoja kwanza mpe kwanza nakuja. Kamau, unajua hebu mpe. Hiyo andiko ni kweli ama si kweli katika Biblia?
Ni kweli. Sasa nauliza Yesu, wewe Yesu, Mungu unamuita nani?
Asante. Sasa ndio mimi nakuuliza kabla hujakwenda hapo, kabla hujafika hapo. Andiko lililotoka katika 1:45 Yohana iko sawa ama haiko sawa?
Wacha ateremke hiyo ingine.
Oh, haiko sawa?
Wacha ateremke.
49 soma Baba Ali.
Alafu teremke chini.
Hakuna shida ndugu yangu. Yaani andiko nimetoa mimi. Andiko lako nataka nikujibu, nikitoa yangu nataka kunijibu. Tunakwenda.
Hiyo hiyo 49.
Hebu mpatie, nataka somewe gani eh?
Wewe ndio umetoa hiyo 1:46.
45 nimetoa mimi. Andiko nimesubiri ngoja kidogo. Sasa andiko langu siteremki, nasimamia hapo. Nasema hivi, swali linakuja. Hapo imesema Yesu mwana wa nani?
Hebu soma 6:9 Mathayo tusikie Yesu anaita Mungu nani.
Asante. Nanyi mkiwa katika kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Mpe maiki.
Baba yetu.
Si baba yake, baba yetu mpe.
Yesu anasema mkiwa katika kuswali, swalini hivi, Baba yetu Aliye mbinguni.
Ndiyo. aliye wapi? Asante.
Sasa mimi nauliza, huyo baba tunaye ambiwa na Yesu aliye mbinguni ni Yusufu?
Hebu mpatie mic. Mpe mic.
Kumbe Yesu ni brother wetu eh.
Kumbe Yesu ni brother, hebu mpatie. Kumbe hebu mpatie. Yesu anasema baba yetu aliye wapi?
Sasa mimi nakuuliza.
Atakuja tu polepole Kamau.
Yesu anasema tukiswali tuswali hivi.
Aje?
Baba yetu aliye mbinguni.
Asante. Baba ya nani huyo?
Sasa tulia.
Ngoja kidogo.
Nauliza aje? Huyo baba aliye mbinguni ni Yusufu yuko mbinguni ama mbinguni nani yako?
Mbinguni Mungu yuko mbinguni.
Kwa hivyo Mungu ni baba?
Baba ya nani? Baba yangu.
Ni baba yako? Na baba ya nani?
Na baba ya Yesu.
Na Yesu akisema yeye ni baba, kwa nini unasema Yesu si mwana wa Mungu?
Yesu si baba, mpe huyo. Sasa anakuja. Unajua wewe Yesu aliposema baba yetu aliye mbinguni, si baba mlezi, si baba mzazi. Katika Kiarabu inasema Rabbil Alamin, mlezi wa viumbe. Mwenyezi Mungu ni mlezi wa viumbe. Si kwamba Mungu kamzaa Yesu. Tulia, mimi nakuja Kamau. Sasa unaona Kamau, kumbe andiko langu umelikataa, lakini hebu tumuulize Yesu, jamani Yesu, wewe ni mwana wa Mungu? Swali linakuja sasa. Wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Hapo Yohana 1:49. Yohana 1:49.
1:49.
49. Mimi sina kelele, taratibu tu. Ataelewa Kamau.
1:49.
Hapo hapo tu hadi.
Inasema.
Inasemaje?
Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu.
Ehe. Ndiyo. Wewe mpe. Kwa hiyo Nathanieli anamuuliza Yesu nini?
Ni mwana wa Mungu.
Anamuuliza kama yeye ni mwana wa nani?
Anamuuliza kama ye. Sasa unajua kama ndio nasema aje?
Andiko nimetoa Kamau. Na si basi.
Wewe hujui mpaka mapepo wanajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa mimi siko kwa mapepo. Mimi siko kwa mapepo. Niko hapo, Nathanieli anamuuliza Yesu swali mbele yake, si ni kweli?
Ama kuna pepo anaitwa Nathanieli labda.
Hebu mpe. Kuna pepo anaitwa Nathanieli. Amemuuliza kama yeye ni mwana wa nani?
Wacha amalize.
Maliza Ali.
Hapa ni Nathanieli sasa.
Maliza taelewa.
Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mti mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ehe. Nyinyi mnamuita Yesu mwana wa Mungu kwa maana amefanya miujiza, lakini Nathanieli, yaani baada ya Yesu kumwambia Nathanieli alipomuona chini ya mti wa amini, akaanza kumuita mwana wa Mungu. Sasa Yesu anamwambia, yaani Nathanieli, kwa maana nilikwambia tu nimekuona chini ya mti wa amini, ndio unaniita mwana wa Mungu? Teremka.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Ehe. Amin amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
ndiyo, mtaziona mbingu zimefunguka akifanyaje?
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Nani? Ndiyo. Ehe. Umekosea Ali, na kushuka juu ya mwana wa Mungu. Hebu rudia tena.
Inasema wakushukia juu ya mwana wa Adamu, na ni Yesu ndiye anaongea pia.
Ndiyo. Mpe. Mpe. Yesu anasema ya kwamba mtaona malaika wakikwea na kushuka juu ya mwana wa nani?
Wa Adamu.
Kumbe Yesu mwana wa nani?
Yesu bado ni mwana wa Adamu.
Sasa mbona unakataa?
Sasa mimi nataka nikuulize aje? Kunayo andiko inasema Yesu si mwana wa Mungu, kando na hiyo yenye unasema Yesu mwana wa Adamu.
Sasa ndugu yangu,
Ama nikuulize aje? Unasema Yesu si mwana wa Mungu. Maandiko ile iko ndani ya Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Turarue ama tufanye nini?
Na wewe hiyo andiko inasema Yesu ni mwana wa Adam, mwana wa Adam tunarue.
Siko sawa.
Ziko sawa? Asante sana. Sasa mimi nasema hivi, kama maandiko yako sawa ya kwamba Yesu ni mwana wa Adam na Yesu kule mbinguni pia vile vile yuko sasa hivi, yuko kama mwana wa nani?
Yesu Yesu amezaliwa na mwanadamu, akaitwa mwanadamu.
Mbinguni yuko kama mwana wa nani? Very good. Aha.
Lakini Yesu hakutokana na ubinadamu kama mimi na wewe tumezaliwa kwa kutumika nguvu za binadamu ile Mungu aliyoweka ndani ya mwanaume.
Aha. Sasa very good.
Lakini Yesu amezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Nakubali.
Na nikuulize aje, sababu unasema baba ya Yesu ni Yusufu, na ndio nasema
Hapo mimi nakubali. Asema nimesema usinionee. Usinionee. Kwa maana Biblia imesema, sema hivyo.
nasema Biblia imesema kwa Korani Yesu, sababu nyinyi mnamuita Masihi bin Mariamu, kwa nini?
Ehe. Ehe.
Kwani mlisahau baba yake ama walikuwa wametengana?
Babake nani huyo? Sisi sasa mimi nakuja sasa tuli.
Hiyo Yusufu. Mimi nauliza katika Korani
Chukua mic, chukua mic, nakuja sasa mimi. Sasa sikiza kitu kimoja. Sisi Waislamu imani yetu tunajua Yesu hana baba, Yesu hana mama. Na ni kwa uwezo wa Mungu, hebu tulia. Ni kwa uwezo wa Mungu, Mungu alimpelekea Mariamu neno. Sasa Qur'an nasemaje? Ali, upo?
Naam, nipo.
3:45 Qur'ani. Sisi hatuna ubishi hapo. Yesu kuumbwa kwa njia ya miujiza tunakubali. Mwanamke bikira kupata mimba tunakubali. Lakini kusema Mungu amezaa hapo ndo tunakataa.
Na Adam kuumbwa bila baba tunakataa.
Hapo kidogo ndo tunagoma. Teremka 3:45 Qur'ani Ali.
3:45 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali
Inasemaje? Kumbukeni waliposema malaika, Mariam. Ehe. Bila mpe. Malaika wanamwambia Mariam, Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya nani?
bila ya mume.
Na nyinyi Wakristo pia mnaamini Yesu alizaliwa bila ya nani?
Sasa wacha tuulize
Nakuja tu polepole ndugu yangu, unajua aya sijamaliza. Kumbe Qur'an inasema Yesu amezaliwa pasina nani?
pasipo mume.
Pasina mume.
Yeah.
Na Biblia pia imesema hivyo, si ni kweli?
Yeah.
Mpatie malizi sasa tuangalie mambo yanasemaje.
Kumzaa mtoto bila mume, bali kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ehe. Bali Ehe. Ndiyo. Mpe. Kwa kutamkwa neno litokalo kwa kinywa cha Mungu kumwambia Mariamu zaa, Mariamu pata mimba. Mariamu akapata mimba pasina kuguswa na nani?
Wacha tuulize wanafunzi wa Yesu, tuwaulize sababu hao walijua Yesu kutuliko sisi. Hebu soma 16:13 Mathayo.
Asante, tunakwenda mimi pole pole tu.
Tuachane na hiyo,
Hiyo tuachane nayo.
tuweke pending.
Ashaelewa huyu sasa, amejua ni kupoteza tu muda.
Amejua unasema ngapi?
16:13
16:13.
Mathayo.
Asante, mimi nakuja hapo.
16:13 Matthew. Anasema hivi. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema,
Kaisaria Filipi akawauliza wanafunzi wake,
Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu. Yaani Yesu ndiye anauliza.
Hapo Yesu ameshaweka mambo wazi.
Anasema Yesu ndiye anasema.
Ndiyo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo.
Endelea.
Akawauliza wanafunzi wake, watu husema, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Mwana, ndiyo. Endelea.
Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Endelea. Wengine, Amefufuka. Endelea ni.
Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Filipo akasemaje?
Simioni Petro. Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ndiyo. Mwana Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, yaani hili.
Kwa maana Akiku bali
Akajibu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami
Mpatie. Anataka hapo. Leta hoja.
Unajua, ndio ujue baba ya Mungu lazima ufunuliwe.
Ni kweli.
Sasa kama wewe haujapatana na hiyo ufunuo, hauwezi ukafahamu.
Ndiyo.
Na ndio unasikia Yesu Kristo ameambia Petro, amemwambia Petro, heri wewe kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hiyo, bali Roho wa Mungu.
Mwili bali
Sasa mimi nauliza, kama wanafunzi wa Yesu wanajua Yesu ni mwana wa Mungu, sisi tukoaje tukatae?
Asante.
Na wanafunzi walikuwa na Yesu.
Oh, Yesu alikuwa hajui.
Yesu alikuwa ajui?
Ndio nakuuliza ndugu yangu kidogo, naomba kama tuone utulivu kama kidogo, wacha utarudi pale kwenye kiti.
Yesu alijua.
Na kuuliza hivi, Yesu alikuwa hajui?
Anajua.
Ulikuwa umeanza na aya ya ngapi?
Ile yenye imesomwa ama yenye hii ni 16:13 Mathayo.
Hiyo hiyo, umeanza na ngapi hapo? Haya, msomee 13 sasa.
Hapa juu Yesu alisahau.
Hapo juu Yesu alisahau.
Petro ndiye akajua kule chini. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu unena mwana wa Adamu, watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Endelea. Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu anajiita hapo yeye ni mwana wa nani?
Hiyo ni 16.
Nasema hivi, Yesu anasema watu unena mwana wa Adam kuwa ni nani?
Yesu
Sawa?
anauliza.
Anauliza. Anauliza akijiita mwana wa nani?
Yeye anauliza watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Mwana wa Adam ni nani?
Lakini ni swali, si ni Yesu?
Ndio, mwana wa Adam ni nani? Ala, kumbe Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Adamu sababu amezaliwa na Adamu, amezaliwa na Yusuf.
Very good, mpatie. Asante sana. Asante sana.
Lakini Yesu anauliza nyinyi unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Sasa tuko kwa Simoni sasa.
Ndio nasema hatuko kwa Simoni mpaka tuelewe hii kwanza.
Sasa tuko kwa Simoni. Ngoja kidogo. Yesu amesema hivi. Yesu amesema watu unena kuwa mwana wa Adam ni nani, sawa?
Yesu ameuliza
Sasa Simoni wakauliza na nyinyi, Yesu akauliza na nyinyi unena mwana wa Adam ni nani? Simoni Petro akamwambia, wewe ndio mwana wa Mungu uliye nini?
aliye hai.
Akamwambia Simoni, damu na nini?
Heri, anasema heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia,
Ndio. Very good. Kumbe mwili na damu haikumfunulia nani?
haikumfunulia hiyo.
23 hapo hapo tuangalie mwili na damu ni nani?
Teremka.
Haya. 23 inasema akageuka akamwambia Petro.
Inasemaje? Ehe. Leo walimu ni wengi hapo nyuma. Akageuka akamwambia, alafu nakutaka wewe ukae chini wewe, nakutaka sasa eh?
Mawakili ni wengi sana.
Okay.
Akageuka akamwambia Petro, nenda.
Akageuka akamwambia
Akamwambia nenda nyuma yangu Shetani.
Ndio. Huu kikwazo kwangu.
Anasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu, bali
Ndio. Mpe mic. Kumbe Petro, tulia, utapewa mic cha haraka. Kumbe Petro hawazi ya nani?
ya Mungu, ya wanadamu.
Kumbe anawaza ya nani? Lakini Yesu amesema mnanena mwana wa Adam kuwa ni nani? Kumbe Yesu anajitambua kama mwana wa nani?
Ananena ya Mungu, akasema
Yesu anajitambua kama mwana wa nani?
mwana wa Adam.
Mpe huyo mic huyo. Ndugu yangu jambo.
Sijambo.
Ndio, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mogere.
Mongeri. Omogaka Mbiore.
Mbuyande kabisa.
Na Kibono.
Mbuyande.
Asante, huyu jirani yangu. Unajua mimi natoka pale Chebilat.
Sasa
Unajua Chebilat?
Najua huko.
Sasa wewe na mimi ni kama mama, usipate shida.
Haina shida.
Sasa wewe na wewe ni Msabato.
Mimi ni Msabato, nataka kusaidia huyu kwanza alafu ndio nikuje kwa
Sasa huyu kwanza, unajua kwanza huyu ameshindwa kujibu kama Sabato ni dini.
Mimi nitajibu.
Utajibu?
Wacha kwanza tumalizane na hapo.
Malizana hapo.
Tumetoka 16:13 Mathayo. Ukakimbia 23.
Mimi ameteremka paka yeye, ameteremka paka 20.
Umeenda 23. Sasa mimi nakurudisha 21 sasa.
Rudisha 21 sawa.
Tuone Petro alikuwa anasema nini?
Alafu tuone kama itabadilika baadaye.
Tuone kama itabadilika ikifika 26.
Haya. Tuanzie 21. Haya, inasema Yesu akaondoka.
Ndiyo.
Akaondoka huko. Akaenda kando kando, pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo.
Na tazama. Ulikuwa unataka gani?
Si tumesoma 16 ya 23 Mathayo.
Usipoteze muda hapo eh.
Weanza 21.
Haya, 21.
Tuone Petro alikuwa anaongea nini ndipo Yesu akamwambia enda nyuma yangu shetani.
Haya. 21 inasema.
Open. Ndio. Unajua kitu kimoja mimi nawajua nyinyi kazi yenu kupoteza muda. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu mpaka tumalize jioni. Na mimi nataka swali, nataka leo nyinyi Sabato, mmetoa wapi Sabato?
Sasa anasema tuanzie 21. Inasema lakini hana
Unataka ngapi?
Oh,
Si mumesoma 16 23.
Unataka 16:21.
Nataka 21 kwa sababu venye umejibu huyo sio hivyo.
Haya. Sawa sawa.
Haya. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Imempasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuwaua na siku ya tatu kufufuka.
Ndio.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata."
La hasha.
Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Maana Mpe.
Kwa hivyo Petro aliambia Yesu kwamba hatafanya nini?
Wewe nieleze, mimi
Hata kufa. Na Yesu alikuwa amewaonya kwamba ataenda ateswe alafu Ndipo alikuwa anajibu Petro, enda nyuma yangu shetani, kwa sababu wazi ya Mungu.
Akufe. Wazi ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu ilikuwa imekusudiwa lazima akufe.
Oh, sasa mimi nakuja kwako. Sasa mimi nakuja kwako.
Yes.
Yesu anamwambia Simoni Bar-yona, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa maana damu na mwili hakufunulia haya, sawa?
Yes.
Kwa hivyo Simoni alikuwa anafunuliwa na nani?
Na Mungu.
Very good. Asante sana. Mtu aliyefunuliwa na Mungu anaweza kukosea?
Alikosea hapo kwa kusema Yesu hatakufa.
Very good. Kumbe si Mungu.
Yeye alikosea.
Kumbe tulia, sasa mimi nakuja. Kumbe kama Simoni Petro anakosea, kumbe afunuliwe na nani?
Ndipo Yesu anamwambia hapana.
Ngoja. Kumbe afunuliwe na nani?
Yesu anamwambia kwamba ufikirie mambo ambayo yanatoka kwa
Ndiyo, nasema hivi, aya imeanza juu, kweli si kweli?
Eh?
Pale juu Simoni amesifiwa na nani?
Amesifiwa na Yesu, lakini mahali ameenda pabaya, Yesu anamrekebisha.
Very good. Sasa ngoja kidogo. Katika aya hiyo hiyo chini yake Yesu anamkashifu nani?
Anamkashifu kwa sababu amesema mambo ambayo ataikana.
Very good. Kumbe Petro haya maneno anayosema sio nini, kwa maana Petro mpe huyo. Matendo 4:13. Ngoja mpe huyo kwanza.
Huwezi enda Matendo 4:13 kwanza.
Hebu mpe huyo. Sasa ndugu yangu, mpe huyo kwanza, mpe huyo.
Hii andiko lazima kwanza tuelewane.
Hapa ndugu yangu, hiyo mchezo wa kutoka kutalia kipaza sauti hatukuzoea. Wewe kuja hapo kama mgeni unakaribishwa. Hoja iko wazi, hakuna kitu. Petro, Yesu anamwambia huu kikwazo kwangu, kwa maana wazi ya tulia, hawazi ya Mungu, unawaza ya nani? Ya wanadamu. Sasa Ali ina 13 Matendo, nikuweke sawa. Mimi ndo naitwa Abubakar, wewe una habari? Teremka, tukiwa na Ali hapo mambo safi tu.
Ile
13 Matendo
Ehe, 4:13 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio
inasemaje? Na nani? Ndiyo. Ni watu mpe. Kumbe Petro na Yohana wana nini?
Hawana elimu. Qurani 757.
Twende sasa, wewe unakuja vizuri.
basi alipoona wa ujasiri
Baba anataka Qur'ani. Alafu sikia, kuwa mpole. Hapo sasa mahanja mahanja mzako eh. Wewe kutengeneza tu.
Na inatuambia pia hawana maarifa ngapi?
Kumbe Petro na Yohana wana maarifa. Ndio wanasema Yesu mwana wa Mungu. Sasa Qur'ani saba ngapi?
757.
Haya, 757 tuone kama inazungumza kuhusu Yesu mwana wa Mungu, unanibatiza.
Ama Petro ako na elimu.
Ama inazungumza Petro na elimu, unanibatiza.
740 na 157.
Ehe.
Haya, sawa.
Yaani kumbe wewe hujafahamu. Wewe una habari, utapata habari tu leo. Ehe.
157 nasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya
Ndio andiko. Ehe. Ndiyo. Aliye asiyejua kufanyaje? Wala mpe maiki. Najua ehe.
So, nani hao wanamfuata mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika?
Mpatie malize.
alafu atatueleza ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha,
Alafu tueleze nani wewe? Nabii Muhammad ndiyo. Wala teremka. Japokuwa huyo Mtume Muhammad hakusoma shule wala kwenda shule, lakini
lakini hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu ambaye wanamuona ameandikwa kwao,
mafundisho ya nini? Mpe maiki, anataka, unajua anakimbia, naona ametoa kitu kipya.
Mafundisho ya ajabu. Qurani 72 aya yake ya kwanza.
Sasa unakimbia sasa. Anakimbia sasa.
Hata hajafafanua
Hata hajafafanua, fafanua andiko hilo.
Si wamesema kwamba anafundisha mafundisho ya ajabu.
Ndio nasema hivi.
Tuende Qurani 72:1 tuone hayo mafundisho ya ajabu ni gani.
Haya, mpe. Sasa kabla tujakwenda, Ali anasema Muhammad hakusoma.
na
Sasa yeye Yesu ulisoma?
ehe,
Yohana 7:14.
ndio tuone
Yohana 7:14, alafu nikuja katika aya yako sasa unataka.
alienda high school gani?
Wewe ni kwa hujanifahamu, najua hauna habari.
Yes. Ngapi?
7:14.
Yohana 7:14.
Wewe kumbe hauna habari wewe.
Labda itatuambia alienda Nazareti gani.
Unatuambia
7:14 anasema hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Ndio. Ndio.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Akasemaje? Na hakufanya nini? Kumbe Yesu hakufanya nini?
Hakusoma.
Muhammad naye hakufanya nini?
Hakusoma.
Sasa akafundisha mafundisho ya ajabu, anakimbia kwenye Qur'ani 72 sura Jini, mpe. Ona mtu utaogopa maandiko.
Sura ya Majini 72:1.
Hakuna shida. Wewe usina wasiwasi. Mimi nakupa ruhusa.
Sura Jini unaijua 72:1. Soma.
Hakuna shida. Hakuna shida. Alafu umetoka katika mada, tuachie yule bwana tulikuwa naye tuendelea.
Anafikiria ni kiroja kipya.
Wewe bwana. Nimekutana na watu kama nyinyi zaidi.
Anafikiri ni kiroja kipya.
Yaani unaona Muhammad akusoma unaona ajabu, na Yesu kumbe naye hakusoma jamani.
Kumbe ukanyaga shule.
Ukanyaga, lakini walifundisha na Roho Mtakatifu bwana.
Walimu ni Roho Mtakatifu.
Mwalimu wa Muhammad Roho Mtakatifu, mwalimu wa Yesu Roho Mtakatifu. Soma baba.
Wote draw. Anasema 72:1 anasema, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'an ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Ndio. Na nani? Mpe maiki, leta kipi ambapo kama umeona katika hiyo aya.
Anasema tuendelee mpaka 14. Tuendelee kutoka hapa mpaka 14 ama oh.
Hoja yako ni nini? Tusipoteze muda.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka, wamo miongoni mwetu watakao Watakao kengeuka wamo miongoni mwetu wanaokengeuka waliosilimu, hao ndio waliotafuta uongofu.
Ndio. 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 Mpe maiki. Umeona eh?
Ndio nilikuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha mafundisho ya ajabu.